الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Aya ngapi tunaweka lengo? 19, si ndio? Au 10 na ngapi? 14. Aya zake sasa ni ndefu ndefu kidogo, ingawa muda tulionao karibu saa nzima hapa, kwa hivyo tutakuwa na nafasi kidogo ya kwenda pale. Suratu Yusuf ni miongoni mwa sura za Qur'ani zenye mambo tofauti na sura nyingine nyingi sana. Jambo la kwanza ni sura inayozungumzia habari za mtu mmoja kwa urefu sana. Si aghalabu kuikuta sura katika Qur'ani ikazungumza habari za mtu mmoja kwa urefu. Hapa Yusufu anazungumzwa kwa urefu sana tangu utotoni mpaka utu uzimani, na huenda ikawa mpaka uzeeni kwa madokezo. Kwa hivyo imekuwa ni sura yenye masimulizi ya maisha ya mtu mmoja. Focus subject anakuwa ni Yusufu zaidi, pamoja na kutajwa watu wengine mbalimbali. Ili jambo moja kubwa sana linapatikana katika sura hii, ambayo sura nyingi hazipatikani namna hii, zinazungumza mambo ya watu mbalimbali kwa kugusagusa, lakini mtu mmoja kwa urefu kabisa kama hivi inakuwa si rahisi kuikuta sura ya Qur'ani imeeleza namna hii. Ndio maana mpaka imefika mahala pametiwa filamu kabisa inayozungumzia habari za nani? Za Nabii Yusufu, zikitiririka katika mtiririko kama huu wa sura hii ya Qur'an. Sura Yusuf, angalieni mwisho huko ina aya ngapi? 111. 111. Katika Qur'ani ni sura chache sana ambazo zinafika kuwa na namba zinazofanana 1 1 1 au 2 2 2, au 3 3 3. Imekuja hii 111, 111, Yusuf nayo ina jambo jingine ili namna yake. Aya karibu 100 zote zinazungumza habari za Nabii Yusuf, karibu aya 100, labda aya 10 tu ndio zile zinazochomeka hivi na hivi kidogo kutoka, lakini aya karibu 100 nzima zinamzungumza Yusuf peke yake. Sasa kukuta kifungu cha aya 100 za Qur'ani kuzungumza habari za mtu mmoja si jambo rahisi sana kulipata katika kitabu hiki na vitabu vingi vinginevyo. Kwa hivyo ina mambo ya kipekee. Humo ndani yake mna mambo makubwa kwelikweli. Moja katika mambo makubwa yaliyomo kwenye sura Yusuf ni ndoto. Kuna ndoto tatu humu au za namna tatu zimo. Ndoto aliyoota Yusufu akamsimulia baba yake, Halafu ndoto mbili walizoota wafungwa walikuwa pamoja naye gerezani, halafu ndoto waliokuja akaota mfalme. Kukuta sura inazungumzia habari ya ndoto tatu za watu tofauti, nayo vile vile si kitu cha kawaida katika vitabu. Ipo habari ya Ibrahimu kule kuhusu mwanawe na nini, ziko sehemu ndoto, lakini hapa ndoto tatu mfululizo, ni tatu kwa nne, kwa sababu Yusuf kaota yake, halafu wale waliofungwa pamoja naye wawili, kila mmoja aliota yake, kwa zile ni mbili, halafu na mfalme naye akaota yake, zishakuwa nne hizo. Na kutafsiriwa ndoto hizo zitakuja vipi katika maisha, nalo ni jambo kubwa sana. Na mengineyo kama hayo ya uadui wa ndugu waliozaliwa pamoja kumfanyia uadui ndugu yao, lakini mwisho wa kufanikiwa Nabii Yusuf na wale kukubali makosa yao. Kwa hivyo ni kitu kimoja kizito sana ndani yake, bali dua zilizomo na vitu vingine. Kwa hivyo ina mambo ya kipekee Sura Yusuf na ina mazingatio makubwa ndani yake. Haya, tuanze sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, au kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha wema na wabaya duniani, atakayeneemesha wema tu akhira, au kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo ndogo, na kunafanya kinyume chake, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa kubwa. Zote hizo ni tafsiri za Bismillahir Rahmanir Rahim ambazo zimetulea na nimezisema katika darasa zilizopita kwa urefu sana hizo tafsiri tatu zote. Yoyote utakayotumia ni sawa, lakini fupi kuliko yote, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ile Ar-Rahman manake mwingi wa rehema, kwa kuwepo ile alif na nun inaonekana kwamba ndani yake mna ziada ya rehema. Ar-Rahim mwenye kurehemu, manake anazo nyingi, alafu anazitumia zile rehema zake kuwapa waja wake. Itofautishwe na binadamu bakhili, anaweza kuwa na mali nyingi lakini hatumii. Sio tu kuwapa watu, hata yeye mwenyewe anaweza akajinyima kwa ubakhili wake, anapenda kuziangalia tu kwa sababu pesa ziko nyingi. Ndio ile zamani kuna joke ya pamoja akiwa anataniwa jamaa zetu waliotoka Msumbiji. Zamani tulikuwa miaka ya 70 ile tulikuwa tuna watu kutoka Msumbiji wengi hapa, walikuwa wao kuna ukombozi vita vile na nini, hawawezi, wanakimbilia huko, wanahifadhiwa. Ndio wale wenye machale machale wale wa Makonde wa Msumbiji kabisa. Basi wanaambiwa walikuwa watu wagumu sana kutumia pesa. Kwa kuna mmoja alikuwa kabeba mwanawe anatoka naye kwa miguu kutoka mjini mpaka Kitope kwa miguu kambeba. Na yule mtoto ana njaa, anaona maandazi, visheti, nini anataka. Sasa watu waambia mnunulie basi mtoto chakula, asema chivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Chivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Manake kulikuwa zamani kuna noti ya rangi ya kijani ya shilingi 10. Nasema sivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Akifika nyumbani Kitope atakula. Anatembea kwa miguu mpaka Kitope kutoka mjini ili akae. Sasa neema anayo lakini haitumii. Sasa Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, mwingi wa rehma, lakini anaitumia rehma yake. Sijui tumefahamiana? Kwa hivyo ile Ar-Rahman alifu na nuni inaonyesha wingi wa rehma, lakini Ar-Rahim kwa ye na mim inaonyesha nini? Inaonyesha matumizi ya rehma hizo, kwamba Mungu anazo na anazitumia na zinafanya kazi. Na hii ndio maana inatuhimiza tumuombe Mwenyezi Mungu rehma zake, birahmatika ya arhama rahimin, kwa rehema zako ewe mwenye rehema kuliko wengine wote, ewe mwenye huruma kuliko wengine wote, tupe, kwa sababu yeye anazitoa tu, hana ubakhili wala hapungui kitu, haingii hasara. Ndio tafsiri tunayoipendelea katika Bismillahir Rahmani. Basi bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu, manake naanza kusoma, abtadiul qira'ata bismillah. Ikiwa ni kula bismillah, abtadiul akla bismillah, naanza kula kwa bismillah. Ikiwa ni kunywa abtadiul shurba bismillah. Kwa hiyo bismillah yako itakuendesha kwa mujibu wa lengo lako lililoko pale mbele. Sura Yusuf, Alif Lam Ra. Tumewahi kusema juu ya misimamo ya wanavyuoni katika tafsiri ya herufi kama hizi. Alif Lam Ra. Wako wanavyuoni hasa wale waliotangulia sana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa masahaba waliokuwa hawataki kutafsiri chochote kwenye haya, wanasema tu Alif Lam Ra, Alif Lam Ra.
Kama ilivyo. Hata ukiangalia tafsiri ya Abdallah Yusuf Ali, tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi, utaona hivyo alif lam ra, alif lam ra, hakuna tafsiri, hivyo hivyo tu. Na hoja yao ni kwamba hizi ni herufi, alifu ni herufi, lam ni herufi na re ni nini? Herufi. Na binadamu hana kawaida ya kuzungumza kwa herufi. Binadamu ana kawaida ya kuzungumza kwa maneno yaliyokamilika. Kwa hivyo ukimwambia mtu, umekutana tu na mtu ukamwambia bibi, anakujibu nini? CC au DD au anyamaze tu, kwa sababu binadamu hamjawa na mazoea ya kusemeshana kwa herufi. Lazima pawe na herufi irabu, herufi irabu, pate neno bibi, baba, babu, bibi, bubu, bobo, silabi irabu, silabi irabu. Lakini hasa sasa hizi ni silabi tupu, na kwa hivyo hazisemi kitu. Wakasema hivyo hivyo tu, alif lam ra, alif lam ra. Labda zinaonesha tu Mwenyezi Mungu anaonesha utukufu wake kwa kuwa ametumia herufi kama hizi katika kutengeneza maneno. Lakini wako waliokuja baadaye wakasema hapana, inaweza kuwa yapo madhumuni, tusichukulie tu kwamba zimesemwa alif lam ra basi ishi hapo hapo alif lam ra. Waliokuja baadaye na hasa wengi katika matabina na matabi tabina waliokuja baadaye wakasema hapana, tutafute madhumuni. Sasa katika kutafuta madhumuni wakapishana, wako waliosema hizi ni herufi za mwanzo za majina ya Mwenyezi Mungu. Alif manake Allahu, lamun latifun, re rahimun. Alif lam ra, Allahu latifun rahimun, Mwenyezi Mungu ni mpole mwenye huruma. Na wakasema akianza hivi basi ndani ya hii sura utauona upole wa Mwenyezi Mungu na huruma zake. Kwa hivyo wakasema kadirio ni hilo, na wengine wakakadiria hivi na vile, maneno mbalimbali yamesemwa kwa wale waliokadiria, lakini kadirio la haraka ni kwamba hizi ni herufi za mwanzo za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Latifun Rahimun, kwa wale waliotaka kutafsiri, na wale waliotaka kutafsiri wasema hivi vitu alif lam ra, alif lam ra. Tilka ayatul kitabil mubin, hizi ndio aya za kitabu chenye kubainisha. Hizi ndio aya za kitabu chenye kubainisha mambo. Tilka inatumika katika lugha ya Kiarabu kwa jambo la mbali, zile, lakini wanasema hapa ni raf'i sha'ni, li raf'i sha'ni, kuzinyanyua cheo tu, kuzinyanyua cheo. Maanake kitu hata kama kiko karibu, ukitaka kukinyanyua cheo unachukua ishara ya mbali. Kwa mfano hawa watu watangazaji hawa kwenye mambo ya redio na nini, inaweza kwa mimi nazungumza alafu kumaliza, basi huyo mliyemsikia ndio Sheikh Msabaha, asema huyo hasemi huyu hapa, japokuwa niko pale pale pale. Anataka kufanya ile rafa shani, kulinyanyua lile jambo. Tumefahamiana? Na kwenye mambo ya masiasa utasikia yule pale, yule pale, yule, hasemi huyu hapa, japo kwa pengine yuko hapo hapo, lakini ni rafi shani. Kwa hivyo akasema tilka ayatul kitabu, hizo ndio aya za kitabu hiki zenye kubainisha mambo kwa kuzinyanyua daraja. Lakini tunaweza kutafsiri hizi ndio aya za kitabu hiki zenye kubainisha nini mambo. Ayatul kitabil mubin, kitabu chenye kubainisha mambo. Qur'ani inabainisha, haifichi, inaweka wazi. Qur'ani kazi yake kubainisha, sio kuficha. Sasa ukimficha unampa kazi mtu ya kutafuta, lakini unambainishia. Isipokuwa pako mahala unatakiwa ufumbe. Kufumba si kuficha. Kufumba ni kustiri ili mtu afahamu bila ya kukashifu, kama Mwenyezi Mungu aliposema kule, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, Sura Yusuf aya ya kwanza, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao wake zenu ni mavazi kwenu na nyinyi ni mavazi kwao. Hakuficha, kafumba. Mlitaka nyinyi Mwenyezi Mungu ataje mambo ya dagari ndani ya Qur'ani? Hawezi kutaja namna hiyo, itakuwa kashfa, kafunika. Lakini Qur'ani inabainisha, tilka ayatul kitabil mubin. Basi hizi ndio aya za kitabu chenye kubainisha mambo, kwa sababu kimekuja kuondolea watu ujinga.
Liyukhrija nasa min adh-dhulumati ila nur, kiwatoe watu katika viza kuwapeleka katika nuru, viza vya aina mbalimbali kwenda katika nuru moja tu ya ukweli ya Uislamu. Kwa hivyo chenye kubainisha almubini, inna, hakika sisi, anzalnahu, tumekiteremsha hiki kitabu, Qur'anan, kuwa ni kisomo, arabiyan, cha Kiarabu. Inna, hakika sisi, akisema hivi Mwenyezi Mungu anajisifu, si kwamba yuko na wenzake, hapana. Na hii tumeshawahi kuwaambia sana wasiokuwa Waislamu wanapoleta ubishi, kwa nini anasema inna nahnu, hakika sisi? Kwa nini aseme sisi wakati yeye ni mmoja? Tunasema ndio mtindo wa lugha hasa za Asia katika kujisifu, na katika kuheshimika. Lugha za Kiasia zote ikiwemo Kiarabu, Kiirani, Kipersiani, Urdu yenyewe ya Pakistani na India, Hindustani, zote hizo mtu akijisifu au akisifiwa anapewa sifa ya wingi. Katika lugha ya Urdu ukisema me, manake ni mimi, ham ni sisi. Lakini mtu akiwa na heshima hasemi me, anasema ham, sisi. Tum ni wewe, ap ni nyinyi. Lakini huwezi kwenda kwa mtu mzima ukamwambia ap, utakuwa hujamheshimu. Unamwambia hauwezi kumwambia tum, unamwambia ap, kwa sababu unatakiwa umheshimu kwa kumwambia nyinyi. Kwa hivyo lugha za Kiasia katika kusema sisi na nyinyi ipo kwenye mmoja na ipo kwenye kujifaharisha. Inaitwa muadhim nafsahu, mtukuza nafsi yake. Kwa hivyo inna, hakika sisi, anasema Mwenyezi Mungu, anzalnahu, tumekiteremsha kitabu hiki, kule tilka ayatul kitabil mubin, kitabu chenye kubainisha. Inna, hakika sisi, anzalnahu ay anzalna alkitaba almubina, tumekiteremsha kile kitabu chenye kubainisha. Qur'anan, kiwe kisomo. Qur'anan, kiwe kisomo, iweze kusomwa. Hicho ni kitabu, lakini tumekiteremsha kiwe kinasomwa. Ndio maana ya Qur'ani inatoka neno qaraa yaqra'u qira'atan wa qur'ana. Qur'anan kisomo, tumekiteremsha kiwe kisomo. Na katika vitabu ambavyo vimefanikiwa duniani kusomwa katika historia yote ya ulimwengu, Qur'ani nambari 1. Ajabu ya kwanza ni kwamba wanakisoma wanaoijua lugha na wasioijua lugha hiyo ya Kiarabu. Wasioijua pia tena wanaweza kukisoma mpaka yule mwenye kuijua lugha akashangaa. Sasa hivi mpaka Ulaya Qur'ani inasomwa, kuna wazungu wanasoma Qur'ani, kuwasikia wewe huwezi kuamini. Katika mitandao ukawaona wanasoma Qur'ani, huwezi kuamini wanavyosoma Qur'ani, na maana hawaijui. Qur'an inasomwa, hakuna kitabu kinachosomwa sana duniani kuliko Qur'an. Ndio Qur'an ni kisomo, lakini pia wanasoma wakubwa na wadogo, wa marika yote, wanawake na wanaume. Tena unaweza kukuta watoto wadogo sasa hivi wanaelekea kuwashinda watu wazima kwa kusoma nini? Qur'an. Si vigumu sana kupata kitabu chochote cha riwaya hivi, Asali Chungu, Mzimu wa Watu wa Kale tulivyovisoma sisi zamani, nyinyi na vitabu vingine, Kivuli Kinasema, tamthilia ile, au sio? Vuta Nikuvute, Kasri ya Mwenye Fuadi na nini, vitabu vya Kiswahili vingi sana vile, na vile vya Kiingereza vya kina Ngugi wa Thiong'o na Chinua Achebe, Things Fall Apart, The River Between, An Enemy of the People na vinginevyo ambavyo watu walisoma kwa ajili ya uhakiki kwenye mambo ya nini, ya literature. Ukuta watu wa rika zote wanavisoma, watu wenye kufahamu maana, wanaofahamu maana wanavisoma, hakuna habari hiyo. Ukenda kwenye dini nyingine ndio kabisa, kuna watu kitabu cha dini yao hawajawahi kukishika, wengine hawajawahi kukiona hata kwa macho, hicho cha dini yao. Wanamsikia bwana mkubwa yuko kwenye altare anasoma, ndio kama member tuseme altare au kwenye ile hekalu ndio ananukuu, pengine anakuja na bonge la dude, alafu ndio anasoma Bhagavad Gita, hiyo inasomwa hapo, wewe unasikia tu, ukisogelea uwezi. Imekuwa kama kitabu cha Halal Dabiri. Anakuwa nacho kwenye mkoba wa ukindu, mzee anatembea nacho mpaka apewe pesa zinazostahili ndo azifungue tena.
Khazraji au Siyi na nini ende nazo, hakuna mtu anakisoma. Vitabu vya dini vingine vimekuwa vigumu hapo, lakini Qur'anan hichi ni kisomo Arabiyan, tena cha Kiarabu. Kisomo chenyewe kiko kwenye lugha ya Kiarabu, Arabiyan cha Kiarabu. Watu wote duniani wakisoma Qur'ani wanasoma kwa Kiarabu, hakuna kusoma kwa lugha nyingine. Awe Mwarabu asiwe Mwarabu, awe anafahamu Kiarabu afahamu Kiarabu, lakini Qur'ani isome kwa Kiarabu. Wewe sasa hivi ukiangushwa China, Beijing au Guangzhou au mji wote ule, alafu ukasema bwana natafuta Waislamu walipo msikitini, ukaenda ukifika, kama utakuja kusali magharibi na nini, huyo huyo Mchina ataisoma Qur'ani kwa Kiarabu, hatasoma kwa Kichina. Takbiratul ihram itakuwa Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, atakwenda hivyo na Uchina wake, lakini lazima asome Qur'ani kwa Kiarabu. Hawezi kuanza hawezi. Akenda hivyo mtakuwa mmekosana. Lazima akasome vile vile kwa Kiarabu, Qur'anan Arabia, kisomo cha Kiarabu popote utakapokwenda duniani, katika taifa lolote lenye kuzungumza lugha yoyote, lakini Qur'anan iwe Arabi ndio inaposoma. Tafsiri kila mmoja atatoa anavyotaka kadri anavyoweza na ufahamu wake, lakini kuisoma Qur'ani Arabia. Na haya ndio mafanikio makubwa kabisa yaliyofikiwa katika uendeshaji wa ibada duniani, mpaka maadui wa Waislamu wanaona choyo, kwa sababu Maka hakuhitaji mkalimani katika kuendesha ibada. Wanakwenda watu yaatuna min kulli fajjin amiqin wa adhin fi nnas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiqin, wanakwenda watu kutoka kila upenyo wa mbali, makabila yote wako pale. Kuna jamaa mmoja anatusimulia, alikuwa katika kundi la hija, wakakutana nao China wamepotea sasa. Napomuona ni mono, hamna mkalimani wa Kiarabu wala Kiingereza. Wanawauliza haram Makka, haram Makka, wanataja haram Makka tu Makka, na jamaa anaonyesha kwa vidole haram Makka, haram Makka, haram Makka, yani piteni hivi, piteni hivi, piteni hivi, anafanya kwa vidole tu ili wafike, hamna lugha kufahamiana. Lakini wakiingia pale akishasalisha Sudesi au Shuremi au nani, basi wote wanasali kwa namna hii, Qur'anan Arabia. Hayo ni mafanikio makubwa, tumeweza kuunganisha ulimwengu kupitia Qur'an. Wengine huko katika maeneo yao ya dini wakaenda watu mbalimbali, inabidi kila kundi liongozwe na mtu wake maalum katika ibada. Hawawezi kufanya ile ibada ya pamoja kwa mawasiliano ya lugha moja, wote hawawezi. Kwa na mkalimani sasa hivi mzee anasema hivi, sasa tufanye hivi, sasa hii anaomba hivi, sasa vinginevyo hamuelewani kabisa. Lakini sisi tunaelewana, na hakuna sura ambayo imetia fora duniani inajulikana na watu wengi zaidi kuliko sura Al-Fatiha. La hadrat Muhammad sallallahu alaihi Fatiha inapigwa na kila mtu, mpaka wasoko Waislamu wanajua kwa kuisikia kwenye shughuli za Waislamu. Kwa sisi tumetengeneza vitu vya aina yake katika Uislamu, Qur'anan Arabia la'allakum ta'qilun, ili mpate kuingiza akilini, mpate kutia akili, maneno ya kisasa, mpate kutia akili, ili mpate kutia akili nyinyi katika vichwa vyenu, yaani Qur'ani ipate kuingia muifahamu. Basi Mwenyezi Mungu kaileta kwa lugha hii. Inaonekana lugha ya Kiarabu ina uwezo mkubwa wa kufafanua fikra kuliko lugha nyingi karibu zote duniani. Qur'ani imekuja kwa Kiarabu kwa sababu Kiarabu kina uwezo wa kufafanua fikra. Unajua lugha ya Kiarabu ina maneno unaweza kuona ni yale yale, lakini ukaja ukafafanua ukakuta ziko tofauti kubwa. Neno moja tu, kuna jalasa, kuna qaada, yote maana amekaa hiyo. Lakini ukisema qaada inakuwa lazima akakaa kitako hasa na makalio yake kayaweka chini, ndio qaada. Ukisema jalasa kakaa, kwa Waarabu matumizi mapana, inawezekana si lazima kae kitako. Kama vile tumekaa saa nzima tunakusubiri, inawezekana kakaa kwa maana kasimama. Lakini akitumia neno qaada itakuwa lazima kakaa kitako. Kwa hivyo neno lile kukaa, kuketi, kukeleshi yanavyotofautishwa katika lugha ya Kiarabu si mchezo.
Kuna shariba, kuna rawia, ni vitu tofauti. Amekunywa, amesinza. Kusinza maana yake kushiba maji au kushiba kitu chochote kile cha maji, umekata kiu. Hicho Kiswahili cha ndani sana, watu wengine wanatumia, wengine wanatumia. Wazaramu wanayo hiyo kusinza, na Pemba vile vile baadhi ya maeneo ipo kusinza. Wakanywa hadi wakasinza. Tulikula tukashiba, tukanywa tukasinza. Kusinza maana yake kukata kiu, kumaliza kiu. Na ndio maana Dar es Salaam kuna sehemu inaitwa Sinza, imezalishwa na Wazaramu ile ya asili Sinza, Sinza Ugimbi. Na ugimbi ni pombe kwa Kizaramu, inaitwa ugimbi, iko pombe maalum inaitwa ugimbi. Pale pakitengenezwa mapombe ya kienyeji ikiwemo huo ugimbi, Sinza Ugimbi, maana yake shiba hiyo pombe ya ugimbi. Ndio mpaka leo eneo lenye baa nyingi kwa Tanzania nzima ni Sinza. Pana asili ya pombe kihistoria pale. Haya bwana, turudi Na eneo lenye halua nyingi Tanzania nzima liko Mji Mkongwe hapo kwetu si. Na Pemba ni Wete, ndio kwenye halua nyingi kuliko sehemu nyingine yoyote. Haya bwana, la'allakum taqilun, ili mpate kutia akili, mpate kuingiza akilini. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu ameichagua Mwenyezi Mungu kwa sababu hasa kwa wakati wake ilikuwa ina uwezo mkubwa wakati Qur'an inateremka kufafanua fikra mbalimbali. Kwa hivyo kwenda kuichukua fikra finyu au lugha finyu hivi ukapeleka maneno yenye kutaka kufafanuliwa itakuwa tabu kubwa sana. Kuna, sitaki kuisema lugha moja imo humu ndani ya Tanzania haina neno samahani. Neno samahani halimo katika lugha yao kabisa. Kwa hivyo kama umetembea njiani vikakurushia tope kwenye baskeli yake, badala ya kumwambia samahani akamwambia si amekwisha, ndio anachokwambia. Yamekwisha anakwambia. Hakwambii samahani, neno samahani halimo katika lugha yao. Sasa ukimkosea mwenziwe hajui kumuomba radhi, anaambia yamekwisha. Tufanye yamekwisha. Sasa sisi Waswahili ushamkosea mwenzao umemkanyaga hapo, tufanye yamekwisha, atahisi nini? Dharau, mara mnapigana. Kuna lugha moja imo humu Tanzania haina msamiati wa kuoa. Kuoa hakuna. Kwa hivyo mtu akioa anaambiwa kanunua mwanamke. Hongera bwana, umenunua mwanamke mzuri, ndio umeoa. Sasa ukiacha itakuwaje? Umeuza. Misamiati imepungua. Sasa Kiarabu kina misamiati ya kutosha, Mwenyezi Mungu atakichagua kiweze kuelezea fikra mbali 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 katika Qur'an. La'allakum taqilun. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi tunakusimulia wewe kizuri zaidi, mazuri zaidi masimulizi. Sisi tunakusimulia wewe mazuri zaidi masimulizi. Ahsana alqasas, mazuri zaidi masimulizi. Qasas, masimulizi. Qisas, visa. Ndio hayo masimulizi. Lakini qasas ni masimulizi, hasa unasimulia. Kusimulia kitu maana kukieleza kitu kwa mtiririko tangu mwanzo mpaka mwisho. Hebu tusimulie jinsi gani jambo lile lilitokea. Ilikuwa hivi, kenda hivi, kawa hivi, kawa hivi, na mwisho likaishia hivi kwa kadiri nilivyofahamu mimi. Hiyo ndio qasas. Kwa nini Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, nahnu naqussu alayka, sisi tunasimulia kwako? Anaambiwa kwanza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo awwalul khitab linabii sallallahu alaihi wasallam, thumma li ummati, kisha umma wake. Na sisi tunaambiwa, na wewe msoma Qur'an unaambiwa sisi tunakusimulia wewe simulizi zuri zaidi, zuri zaidi, kwa sababu walikuwepo watu zama zile Qur'ani inateremka, kazi yao kwenda kutafuta visa mbalimbali duniani pauko pakawa, alafu wanakuja wanakaa kwenye vigenge, mabaraza, wakisimulia. Watu wanafanya donation, wanachanga kama mia mia mia, kinazunguka kikapu, anapewa mzee, haya tupe. Sasa ndo anaanza habari hapo zamani za kale paliondokea sungura na fisi, ilikuwa hivi, ilikuwa anapiga mistori ya ovyo, akimaliza anakusanya pesa zake. Eh bwana, bado muda tunao, toa nyingine, changeni tena. Inapiga donation ya pili, anatoa tena. Na sisi tukifanya mchezo hata mawaidha atageuka hivyo. Ukiwapa watu siku hizi mawaidha ni kwa donation, kama hujapiga donation hawatoi mawaidha. Naondokaje hapa mimi? Sasa walikuwa wana habari kama hizo. Kwa hivyo kuna watu Walikuwa wanakwenda kutafuta, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah. Na wengine kwa maksudi hasa walipoona Qur'ani imekuja inasikilizwa na watu, wakawa wanasafiri wanakwenda nchi mbalimbali kukusanya visa mbalimbali vya ajabu ajabu vya uongo na kweli, ili waje wavizungumze, watu waache kusikiliza Qur'ani waje wasikilize visa vyao. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kama mnataka kusikiliza kisa cha burudani, kisa cha kufurahisha na cha ukweli mtupu na kenye manufaa makubwa katika maisha ya kila binadamu, sikilizeni kisa hiki. Nahnu naqusu alayka ahsana alqasas, sisi tunakusimulia wewe msomaji wa Qur'ani kizuri zaidi kisa. Bima auhaina ilaika hadha alquran, kwa sababu alikuwa anaambia Mtume, kwa sababu tumekuteremshia wewe hii Qur'ani. Bima, kwa sababu auhaina ilaika, tumekuteremshia wewe hadha alquran, kisomo hiki, kwa tunakuletea kisa kizuri zaidi kuliko visa vyote vinavyoweza kusimuliwa vikavutia watu. Kama tunatafuta kisa cha kuvutia na kufurahisha na kuleta burudani na ndani yake kupatikana mafunzo, tunakuletea hiki kwa sababu tumekuteremshia wewe Qur'an. Anaambiwa Mtume sallam, na sisi tumeteremshiwa Qur'an kwa maana ya kuifuata, tuifuate. Tena akasema hadha alquran, hii Qur'an uliona wewe sasa hivi umeishika mkononi. Wa in kunta min qablihi, na kwa hakika ulikuwa kabla yake hii Qur'ani, la min alghafilina, kweli miongoni mwa walioghafilika. In mukhaffafa min inna, taqdiru wa innaka kunta min qablihi. Wa in kunta, na kwa hakika ulikuwa wewe min qablihi, kabla ya hii Qur'ani, anaambiwa Mtume sallam, na sisi vile tunaingia la min alghafilina, miongoni mwa walioghafilika. Huna habari za ulimwengu, hujui nini kinaendelea. Na kwa sababu Mtume sallam kwa tabia yake alikuwa mambo ya porojo na pauko pakawa hazipendi. Utotoni mwake alikuwa yuko busy, akitoka anakwenda kufuga, anakwenda kuchunga mbuzi na kondoo, anarudi jioni, habari za porojo porojo hana. Ikifika usiku kalala kapumzika, akiamka na shughuli, hana hadithi, hana vijiwe. Kwa hivyo ukimwambia wewe lete story ya Abu Nuwas, lete story ya Abu Cheka mathalan, lete story ya kitu gani, kitu, hata habari hana. Kuna watu kichwani mwao wana story si mchezo. Ikitoka hii anaunganisha hii, anaweza kupiga story tangu usiku mpaka asubuhi. Kuna watu wana hadithi. Mimi mmoja utotoni nilikuwa na hadithi, naweza kumpiga hadithi mwenzangu kama atupate usingizi mpaka adhana alfajiri. Tangu saa 4 saa 5 usiku naweza kumpiga hadithi, kisha hii inatoka hii, kisha hii inatoka hii, mpaka tunasikia adhana alfajiri. Nishafanya hivyo utotoni, na mahadithi kibao nilikuwa nayo kichwani ya kusikia kwa huyu na yule na yule, na viongo vingine vya uongo, vingine vya kweli, vingine vya hivi, ni story mitupu tu. Sasa Mtume salamu hakuwa katika habari kama hizo. Wa in kunta min qablihi la minal, na kweli ulikuwa wewe kabla hii Qur'ani miongoni mwa walioghafilika kabisa, hujui habari zozote za visa, si vile vya kweli wala vya uongo wala vilivyotokea katika maeneo mengine wala nini. Na hii kwa sababu Mwenyezi Mungu kamwepusha, kwa sababu angeanza kusema visa katika Qur'ani wakati yeye tayari alikuwa mpiga porojo wa visa hivyo tangu mwanzo au mbalimbali, wakasema akavitengeneza mwenyewe huyu, si hivi anaviunganisha tu sasa. Lakini kwa kuwa yeye hakuwa mtu wa hayo tangu mwanzo, kwa hivyo akiyaeleza watu lazima washangae, kayapata wapi? Wa in kunta min qablihi la minal, yani umeghafilika na hivi visa, huna habari. Ndio ghafilina hapa, huna habari navyo, si kwamba havipo. Aliyeghafilika maanake jambo lipo, lakini yeye hana habari. Kama huyu mwenye kamera sasa hivi hana habari kabisa, kaghafilika na kamera yake. Mtizameni hapo alipo. Wa in kunta min qablihi la min alghafilina min kameratika hiyo eh? Sasa hiyo inakuja na somo, ndivyo ilivyo, inaweza kukupeleka kwenye mghafala, utake utake usitake, na mambo yakiwa matamu yakikuingia, unaweza ukalala kwa sababu ya uzuri wa maneno tu. Na nilikaribia kusinzia hapo wakati tunasubiri sala, maana nilikuwa ushaanza kuja, nafikiri Usama ndio umeniamsha kujipisha sala salama, lakini nilikuwa tayari nikakwambia hapa mimi kheri sio salama, unaona, lakini ilikuwa tayari ishaanza kusafiri maeneo ya mbali.
Sasa wa in kunta min qablihi la min ghafilina, yani na kweli ulikuwa kabla hii Qur'ani wewe ni miongoni mwa wasiokuwa na habari kabisa ya mambo kama haya ya visa mbalimbali vya watu mbali mbali. Kwa simpiga porojo, simpiga story. Huu ndio utangulizi. Aya hizi kuanzia pale Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Ya pili, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi la min ghafilina. Aya tatu hizi zimekuwa ndo kama utangulizi wa kisa chenyewe, lakini kisa hasa kinaanzia hapa tunaposoma sasa. Idh qala Yusufu, pale aliposema Yusufu li abihi, kumwambia baba yake. Kisa hakianzii alipozaliwa Yusuf, kisa kinaanzia alipomwambia baba yake maneno haya yanayofuata kwamba mimi nimeota kadha kadha kadha. Ndio Qur'ani inapoanza kisa cha nani? Cha Yusuf. Haijakichukua kutoka tangu alivyozaliwa. Biblia imetaja habari za Yusuf tangu alipozaliwa, lakini kwa mtiririko wa kisa kinavyokwenda kwenye Qur'ani kuna sehemu Biblia haikusema pia, ambapo Qur'ani kuna maeneo imesema. Ukichukua kwenye Biblia, nagusia kidogo sana. Biblia inazungumza kwamba Nabii Yaqub baba yake Yusuf alayhi salam alikuwa na wake wawili, mke mkubwa na mke mdogo, na kulikuwa kuna wivu mkubwa baina yao. Kuna mambo mengine wanayasema huko nyuma marefu kidogo, lakini kifupi alikuwa na wake wawili na kulikuwa kuna wivu mkubwa baina yao. Mke mkubwa alizaa watoto 10 wanaume na mke mdogo alizaa watoto wawili wanaume. Watoto wa kike hawajatajwa humu, pengine walikuwepo lakini hawakutajwa. 10 wanaume walizaliwa na mke mkubwa na wawili wanaume walizaliwa na mke. Sasa Yusuf ni katika wale waliozaliwa na mke mdogo, na ule wivu baina yao wale wake wawili, mkubwa na mdogo, ikawa yule mke mkubwa anawapandikiza chuki wale watoto wake 10 dhidi ya wale ndugu zao wangapi? Wawili wa mama mwingine. Kwa hivyo ikawa baina yao hakuna mapenzi, japokuwa wamezaliwa na baba mmoja. Tumefahamiana? Na ndio chanzo cha uadui wote huu kufanyana. Ibilisi kupata nafasi ya kupenyeza uadui ni zile chuki za wale wazazi kuwapandikiza watoto wao. Idh qala Yusufu, ikumbukwe pale aliposema Yusufu li abihi, kumwambia baba yake, ya abati, ewe babangu. Na neno ya abati mnalikumbuka, Nabii Ibrahim kalisema sema sana ya abati, ya abati, ya abati. Badala ya abi katika Kiarabu fasaha ukisema ya abati inakuwa ni mahala pa heshima zaidi na mahala pa kutaka ushauri na huruma na mapenzi, ndio ya abati, tofauti na ya abi. Kwa hivyo ya abati Kiswahili kama unambembeleza babangu wewe, na kama wewe unakuta mwanao mwanangu wewe, tofauti baba, bwana, hebu njoo tuzungumze hapo. Hiyo inakuwa hakuna kubembelezana ndani yake. Kwa hivyo katika ya abati pana namna fulani ya kubembeleza, sio ya abi, ya abati, babangu wewe, anambembeleza. Inni, hakika mimi, raaitu, nimeona, ahada ashara kaukaba, 11 nyota. Ahada ashara, moja na kumi nyota. Ukitafsiri neno kwa moja kwa moja kwa Kiarabu, ahada ni moja, ashara ni kumi, kaukaba nyota. Moja na kumi nyota, yani nyota 11. Ukitafsiri neno kwa neno, ahada moja, ashara kumi, kaukaba nyota, moja kumi nyota, lakini kinachokusudiwa nyota 11. Ndio mtindo wa Kiarabu wa kusema ahada ashara, 11. Kaukaba ni nyota, kaukab ni nyota. Kama mtakumbuka kwenye sura ya Naam kuhusu Nabii Ibrahim, falamma janna alayhi al-lailu raa kaukaba, ulipomfunika usiku aliiona nyota. Kaukab ni nyota. Kaukabun durri imetajwa kwenye sura Nur, nyota ya kilulu. Sababu kaukab ni nyota. Sasa inni, hakika mimi, raaitu, nimeona, ahada ashara kaukaba, nyota 11.
Washamsa wal qamara, na jua na mwezi pia mmeviona. Vimekuwa vitu vingapi alivyoviona? 10 na ngapi? 13. Sasa nyota 11 na jua na mwezi. Jua na mwezi hakuzitia katika nyota. Na siku moja nilikuwa nazungumza na mtu mmoja mwenye elimu ya uganga, na sisi kidogo tumepita pita kwenye uganga, kama hatutaki kuutumia tu. Mimi sitaki kuutumia uganga, madhara yake mengi, hasa ukiutumia ule wa nyota. Lakini kuna kitabu kinaitwa Al-Kawakibu Sayyara, Majmu'atu Sa'ati al-Khabar wal Kawakibu Sayyara. Sasa Kawakibu Sayyara, nyota zinazotembea, lakini ndani yake jua linatajwa na mwezi unatajwa. So katika hizo kawakibu saba kawakibu, anasema kuna shamsi, kuna kamari, kuna merehi, kuna ataridi, kuna mushtara, kuna zuhra, kuna zohali, wanaziorodhesha hizo. Sasa jua na mwezi wanapitia katika kawakibu. Nikaambia utapitiaje wakati huyu Nabii Yusuf kasema inni raaitu ahada ashara kaukaba, alafu washamsa wal qamara, na jua na mwezi, ambapo hakupitia katika 11 kawakibu nyota, yakaviweka mbali shamsu wal qamar, kwamba si katika kawakibu. Na Qur'ani imemnukuu hivyo, na hili ni jambo kubwa kwa kweli, kwa ni wahi na ilham kuthibitisha kwamba basi jua na mwezi si katika kawakibu. Sasa tuna wenzetu wapiga ramli wanatulia katika nini? Katika kawakibu. Leo lini leo? Jumatano leo. Mtawala nani? Ataridi leo. Wenyewe sema leo Ataridi, jana alikuwa Merehi, Kesho atakuwa nani? Mushtara. Alafu Ijumaa atakuwa Zuhra. Jumamosi ndio Zohali, Jumapili anakuja Shamsi, Jumatatu anaingia Kamari, ni Jumanne anakuja Merehi. Ndio wanapokwenda wao katika hizo namna zao za kawakibu sayara. Lakini jua na mwezi wanapitia katika kaukab, wakati hapa inaonyesha wazi wa shamsa wal qamara, alwawu lil'afu wal afu yaqtadhi al-mughayara, wao ni ya kuunga, na ukiunganisha vitu unaonyesha tofauti. Ukisema kaja Juma na Saidi, itakuwa Juma ni mbali na Saidi mbali. Ukiondoa na ukasema kaja Juma Saidi, atakuwa ni mtu mmoja tu, Juma bin Saidi. Kaja Juma Saidi maana ni mmoja tu aliyekuja, huyo ni Juma Saidi. Lakini kaja Juma na Saidi itakuwa hao ni watu wawili, Juma mbali na Saidi mbali. Kwa hivyo ukisema ahada ashara kaukaba, nyota 11, washamsa usayari 11, washamsa wal qamara, na jua na mwezi, hivi vitu viwili vingine havimo katika kawakibu. Msende mkawaambia hao wapiga ramli wakapambana, tena tukaanza malumbano. Siku hizi kila kitu malumbano. Aweza kutoka shekhe fafanua jibu, na mimi niko katika kufahamisha watu. Tumefahamiana? Lakini wakitaka mechi tutaingia. Haya. Washamsa wal qamara, na jua na mwezi. Alafu kubwa kuliko yote, raaituhum, nimewaona hao, li, kwa ajili yangu mimi, sajidina, wanasujudu. Kasema raaituhum, hakusema raaituha, nimeviona hivyo vitu nilivyovitaja, nyota 11 na jua na mwezi. Akasema raaituhum, akasema nimewaona wao. Kawafanya kama hao nyota hizo 11 akazifanya watu, na jua na mwezi kazifanya nini? Watu. Raaituhum li, kwa ajili yangu mimi, sajidina, wanasujudu. Kwa tafsiri ya haraka haraka ukisema nimeviona hivyo au nimeviona hizo nyota na ile jua na mwezi kwa ajili yangu vinasujudu vi, lakini hakusema, akasema sajidina, jamu mudhakkari salim, sajidina, wanasujudu, alafu huko akasema hum. Kwa hivyo kavipa uhai hivyo zile nyota 11 na jua na mwezi kavipa uhai, na kavisema vinasujudu kwa ajili yangu. Pana mambo karibu matatu hapo yanataka ufafanuzi. Tunaambia kisa cha Nabii Yusuf hichi, kuna maeneo lazima ubaki kidogo hivi uweze kuleta baada, lakini muda wetu mtamu kweli kweli. Tumeanza saa ngapi? 10 na robo. Na sasa 11 tayari, dakika 45 tushakwenda. Lakini siku hizi magharibi inachelewa sihaba, tutakwenda mpaka na robo inshallah taala. Mpaka hapo itakapokuwa inashuka tutashusha nasi. Lakini kwa sasa inakwenda vizuri. So kiangazi hichi au sio? Kaskazi upepo. Haya bwana. Sasa anasema raaituhum, Akasema hum, kama kule ya Adamu ambihum biasmaihim falamma anba'ahum biasmaihim qala alam aqul lakum wa 'allama Adama al-asma'a kullaha, akamfundisha Adam majina yote ya nini, alafu akamwambia ambihum, hum ya mwanzo malaika, biasmaihim, him ya pili narudi kwenye vile vitu vikafanywa him. Wako wafasiri waliosema hivi, sikilizeni, kwamba Nabii Yusuf alipoota vile akaona vinafanya vitendo, yani zile sayari pamoja na jua na mwezi vinafanya vitendo ambavyo vinafanywa na binadamu huko kusujudu. Amevitaja kama vitu vyenye roho na vyenye uhai, kwa sababu nyota itasujudu vipi sasa? Jua litasujudu vipi? Mwezi utasujudu vipi kama haujafanya kitendo cha aliye hai? Maana kuzama na kuchomoza ningekuwa ni jambo la kawaida, angesema nimeviona vinazama na kuchomoza kwa ajili yangu mimi. Tali'atun wa gharibatun li, vinachomoza na kuzama, kwa sababu kuchomoza na kuzama ni kitendo cha kawaida, haiambiwi kusujudu. Kwa hivyo akavipa maumbile kwa sababu kaviona vinafanya vitendo vya kibinadamu. Wako waliokwenda ndani zaidi wakasema yeye na baba yake walitengeneza misamiati, yeye na baba yake tu, kwa sababu ina maana Nabii Yusufu na baba yake walikuwa na siri ya karibu sana, kutokana na vile anapomlea akampenda, wanaelewana sana, wakatengeneza misamiati yao, wanafahamiana wao tu. Watu wengine wanaweza kufika mahala wasifahamu. Na hii mara nyingi mkitengeneza, mnaweza mkaitengeneza nyinyi hata kwenye biashara na nini. Akifika mtu anauliza, vipi leo sisimizi? Ah, sisimizi leo bwana wameadimika, tunakusudia sukari. Mimi na wewe, lakini tukisema sisimizi tunakusudia nini? Sukari, ili mtu mwingine yote asifahamu. Hasa zamani ilipokuwa magendo, huyo anajua watu wa Pemba wamefanya sana magendo, walikuwa wametengeneza lugha zao huko. Vipi vibua wanapatikana, wako wengi, maanake askari. Kisha mwambia mwenzake huko leo kuna vibua kibao, ah, basi mimi siji, maana kitoweo cha kibua mimi sitaki. Ah, subiri basi likija dagaa, maanake mgambo. Watu wanaweza kufika mahala wakatengeneza lugha za kufahamiana wao kwa wao kwa wao, tumefahamiana. Kwa hivyo wakasema hawa walitengeneza lugha maalum yeye na baba yake. Akisema nyota anakusudia ndugu, na akisema jua anakusudia baba, na akisema mwezi anakusudia mama. Kwa hivyo nimeona ndugu zangu 11, kwa sababu yeye ni wa 12. Ikiwa yeye ndio anayefanyiwa kitendo kile kwa niaba yake kusujudiwa, ina maana hayumo katika 12. Kwa hivyo atabaki 11. Inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi nimewaona ndugu zangu 11. Washamsa, na jua ambaye ni wewe baba, walqamara, na mwezi ambaye ni mama yangu aliyenizaa, sio yule mama mkubwa yule, yule hayumo. Raaituhum, nimeona wao, li, kwa ajili yangu, sajidina, wanasujudu. Hii ndio tafsiri ya pili. Wafasiri wengine hawaendi kwenye hii ya pili, wanaishia ile ya mwanzo, kaziona nyota tu. Sasa ukimpata mwalimu mwanafunzi mdadisi kama nilivyokuwa mimi wakati wangu, ehe, shekhe, hebu nipe picha ya nyota kusujudu. Najua na wewe usiulize hii Qur'an bwana, haihojiwi. Anakuwa mkali. Kama hujafahamu basi katafuta shekhe mwingine. Ehe, shekhe sema bwana, hadha mablaghi min alilmi, kiwango changu cha elimu ni hichi hapa, siwezi kwenda ndani zaidi. Soma labda utafahamu zaidi huko mbele. Usimkatishe tamaa mwanafunzi kwa kukosa jibu, we mwalimu. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Na mimi nilikuwa mdadisi, lakini nikagundua baadhi ya walimu zangu wanakuwa wakali, nikaanza kurudisha nyuma kidogo majeshi. Mpaka leo mimi nikiamua kumchachafya mtu inakuwa hatari. Lakini mimi mtu akinichachafya hanikeri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama silijui nitamwambia hilo bwana, silifikia, silijua, au bado naendelea kulitafiti, au endelea kusoma, inshallah Mungu atakufungulia utalijua. Sababu si lazima ujue kila kitu.
Raaituhum, nimeona wao, li, kwa ajili yangu, sajidina, wanasu. Na hapa li, kwa ajili yangu, sio wananisujudia mimi, wanasujudu kwa ajili yangu. Tuitofautishe sana hiyo. Mwenyezi Mungu aliposema sujudu li Adam, aliwaambia malaika sujuduni kwa ajili ya Adam. Anayesujudiwa ni Allah yule yule, lakini madhumuni ya sijida inakuwa ni kwa ajili ya nani? Ya Adam. Ni kama wewe ukiambiwa mke wako akajifungua salama, ilikuwa ni operation lakini mtoto katoka salama na mke wako anapumua vizuri, yuko salama, unaporomoka kumsujudu, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Unamsujudia na daktari, mke wako au mwanao aliyotoka salama? Umsujudi daktari wala mwanao wala mkeo, unamsujudia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mwanao na mkeo. Tumefahamiana? Au na kesi mbaya mahakamani, unafika tu pale hakimu anasema hii kesi namba kadha, natoa hukumu, mshtakiwa amekutikana hana hatia yote, na kwa hivyo namwachia huru kuanzia sasa. Unaporomoka chini kusujudu, unamsujudia hakimu, unasujudia hukumu, au unamsujudia Mwenyezi Mungu kwa kupata neema ile ya kuachiwa huru ile ni Basi kwa ajili yangu wanamsujudia Mwenyezi Mungu, kwa ajili yangu mimi wanamsujudia nani? Mwenyezi Mungu, sio wananisujudia mimi. Kipande hiki kitakuja kuonekana tafsiri yake halisi mwishoni katika sura hii, itajitokeza ile hali itakayokuwa. Akafahamu vizuri babake. Qala, akasema ya bunayya, kitoto changu we, au kwa wale wa bara, katoto kangu we. Bunayya tasghiri, hakusema yabni, kasema ya bunayya. Na Luqman kasema ya bunayya, hakusema yabni, kitoto changu. Kwa Kiswahili cha walio wengi wanasema katoto kangu. Kitoto, katoto, manake mdogo. Lakini hapa tasghiri hapa sio tasghiran lil umri, sio kudogosha umri wake, kwa sababu alikuwa na mdogo wake mwingine, yuko mdogo wake Yusuf ambaye kwenye vitabu katika Biblia akatajwa kwa jina la Benjamin. Ni jina la mtu aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Benjamin. Mimi niliwahi kukutana naye siku moja nikamwambia, wewe Benjamin Yusuf yuko wapi? Akasema wewe msabaha mambo yako ya dini tu. Yeye mwenyewe Benjamin huyo mnamjuaje? Wewe Benjamin Yusuf yuko wapi? Akasema kwetu sisi hakuna Yusuf, mmetaka Benjamin. Joseph and Benjamin. Kwa Kiarabu kule kaandikwa Binyamin, Bin Yamin, Benjamin, Binyamin. Waisraeli wanasema Benjamin, Waarabu wanasema Binyamin, sio Ben, bin, Binyamin, mwana wa kiapo au mwana wa mkono wa kulia. Yamin ni mkono wa kulia, ama manuti ya kitabahu biyaminihi, au yamini kwa maana ya kiapo. Binyamin, mwana wa mkono wa kulia, mwana wa kuume au mwana wa kiapo, ndio maana Binyamin. Na Yusuf tutakwambieni huko mbele maana yake nini. Qala, akasema ya bunayya, ewe kitoto changu. Tasghiru tarahumi, kumdogosha kwa ajili ya kumwonea huruma. La taksus, usisimulie ru'yaka, ndoto yako, ala ikhwatika, kwa ndugu zako. Anamkataza babake, la taksus, usisimulie ru'yaka, ndoto yako hilo unaambia, ala ikhwatika, kwa ndugu zako. Wewe nyamaza kimya, bana siri iwe baina yangu mimi na wewe tu, usisimulie. Fayakidu laka kaida, watakuja kukufanyia mkakati, au watakuja kukulia njama, watakuja kukulia njama, watakuwekea mkakati wa kukumaliza, usiwaambie, kwa sababu hii ndoto ndani yake inamtukuza Yusuf, lakini wengine wote nawaweka chini. Ahada ashara kaukaba, ikiwa ndio ndugu zake wale 11. Halafu washamsa wal qamara, na baba na mama, ikiwa jua na mwezi, baba na mama. Li, kwa ajili yangu mimi wanasujudu, mimi mwenyewe nafanyaje? Mimi si sujudu, wanasujudu wao. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu mimi. Ina maana mimi ni mkubwa kuliko baba, mimi mkubwa kuliko mama, mimi mkubwa kuliko kaka zangu wote na yule ndugu zangu mmoja, kwa sababu watasujudu kwa ajili yangu. Sasa unafikiri Ukiwaambia hivyo na wakafahamu, watafurahi wao. Mbali unganisha na mzozo uliokuwa baina ya mama zao na chuki iliyokuwa inapandikizwa, watakubali? Basi la taksusu ruyaka ala ikhwati, usisimulie ndoto yako hii kwa ndugu zako. Fayakidu laka kaida, watakuja kukuwekea mkakati wa kukuharibia mambo yako yote, usifikie kwenye hayo yaliyopangwa, watakulia njama. Inna shaitana, hakika shaitani, lilinsani, kwa binadamu, aduwwun mubin, ni adui wa wazi kabisa. Kwa hivyo shetani hatowaachia, atawaingia, kwa sababu itakuwa kwa nini huyu mdogo, kwa nini awe mkubwa kuliko sote, kwa nini hivi? Itakuja choyo, itakuja chuki, na hiyo yote ndio milango ya shetani. Na shetani hatowaacha penye madaraka, penye mamlaka, penye umaarufu, penye kipato, penye thamani, penye mafanikio, shetani hakosi. Na kwa hivyo kaonesha wazi atakayekuwa adui wa msingi ni shetani, lakini nyenzo atakazozitumia, silaha atakazotumia ni hawa hawa ndugu zako. Kwa hivyo siri, zuia. Na hapa tunaona umuhimu wa baadhi ya mambo, na maana neema si vizuri sana kuzitangaza. Na wanasema wanazuoni, kutokana na aya hii, mtu akiota ndoto asimsimulie kila mtu, amtafute mtu anayemwamini sana ndio amwambie. Kama hapa Yusufu alimwambia nani? Baba yake. Tena akiamini kwamba yeye ni mtu mcha Mungu mwema, atamsaidia. Sio umejiotea ndoto wewe unakwenda tu, shekhe, nimeota mke wangu bwana, mimi namfumania. Rafiki yako anamwambia, mwalimu wako anamwambia, jirani yako anamwambia, kila mtu anamwambia umeota mkeo unamfumania. La taksusu ruyaka, usimsimulie kila mtu ndoto hiyo, chagua wa kuambia. Wakadhalika, anaendelea baba yake kusema, tunamalizia aya hii, yajtabika rabbuka, anakuteua Mola wako. Namna kama hii anakuteua Mola wako. Yajtabika, ijtibaa ni kuteua, kuchagua katika wengi. Anakuteua, anakuchagua katika wengi, ndio maana ya kuteua. Wakadhalika, basi namna hii unaoisimulia, yajtabika rabbuka, anakuteua Mola wako miongoni mwa wengi wanadamu, akupe kitu. Wayuallimuka, na anakufundisha min ta'wili la hadithi, katika mrejesho wa matukio. Na tafsiri ta'wili la hadithi, mrejesho wa matukio, sio tafsiri ya maneno, mrejesho wa matukio. Kwa maana tukio linakwenda halafu linajirudia, au linakuja katika njia ndoto halafu linajirudia katika hali halisi. Anakufundisha kwa maana ya kwamba ndoto unaweza ukaota alafu kikaja kikatokea vile vile ulivyoota. Sasa unaweza ukaiota kwa fumbo, unaweza ukaiota kwa wazi, mtaziona huko mbele kadri zitakapokuja ndoto. Kwa hivyo anataka kukufundisha mrejesho wa matukio, kwa maana ya kwamba uko mwisho litakuja kutokea hili jambo unaloliota sasa hivi la hawa ndugu zako pamoja na mimi na mamako kusujudu kwa ajili yako, litakuja kutokea, lakini anakuonesha mrejesho wake utakapokuja baadaye. Sasa hivi umeliona kwa ndoto, mwisho litarejea, lirudi katika hali halisi. Wayutimu ni'matahu alayka, na anaitimiza neema yake juu yako kwa kukupa utume. Utume ni neema kubwa sana, lakini anaipata tangu utotoni mtu, lakini pale utotoni inakuwa haijakamilika, inakuja kukamilika baadaye anapokuja kuwa mtu mzima. Kama kipaji cha uhodari anazaliwa nacho mtu, anakuwa mjanja hodari, au mwingine anamuona mtoto mdogo lakini anajua kusema sana tangu udogoni mpaka mnamuogopa. Ndio kwanza kinaanza kile, alafu kinakuja kutimia, ndio anakuja kuwa mtangazaji, anakuja kuwa khatibu mzuri, anaweza kuja kiongozi, anaweza kuwa hivi, kwa sababu kile kipaji chake anakitimiza Mwenyezi Mungu baadaye. Wa yutimmu ni'matahu alayka, na anaitimiza neema yake juu yako. Wa ala ali Yaquba, na juu ya ukoo wa Yaquba ambaye ndio yeye baba yake, lakini anasema juu ya ukoo mzima pamoja na hawa ndugu zako watakao kufanyia ubaya, bado na wao ni neema kwao kutoka mtume ndani ya ukoo wao. Ni kama vile nyinyi katika ukoo wenu kutokea tajiri au kutokea kiongozi, so anaunyanyua ukoo, inakuwa ni neema kwa ukoo mzima. Kwa hivyo na huyu katokea mtume katika ukoo, itakuwa ni neema kwa ukoo Mzima. Wa ala ali Yaqub, na juu ya ukoo wa nani? Wa Yaqub. Kama atammaha, kama alivyoitimiza neema hiyo, ala abawaika, juu ya baba zako wawili. Na kwa Kiarabu cha Qur'ani baba anaingia mpaka babu. Qur'ani katika mirathi haikutaja jina la babu, imetaja jina la baba tu, lakini fungu la babu ndio lile lile la baba, na haikutaja jina la bibi, imetaja jina la mama tu, lakini fungu la bibi ni lile lile la mama. Anapokosekana mama, bibi ndio anakuwa mama, na anapokosekana baba, babu ndio anakuwa nani? Anakuwa baba. Kama ilipokuwa anapokosekana mtoto, mjukuu ndio anakuwa mtoto. Kwa hiyo kuna kupanda na kuna kushuka. Abawaika, baba zako, maanake anakusudia babu zako. Min qablu, hapo mwanzo ni nani? Ibrahima wa Ishaq. Ibrahim na nani? Na Ishaq. Akasema baba zako wawili, kwa sababu huyu ni Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, na yule Yusuf atakuwa Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, wote manabii. Yusuf nabii, Yaqub baba yake nabii, Ishaq babu yake nabii, na Ibrahim babu wa baba yake naye ni nabii. Ndio maana yule mmoja katika wahadhiri wakubwa kule Misri alisema nabii ibn nabii ibn nabii ibn nabii. Yusuf nabii ibn nabii ibn nabii ibn nabii. Yusuf ni nabii, mtoto wa nabii, mtoto wa nabii, mtoto wa nabii. Umefahamu hiyo? Maana yeye Yusuf ni nabii na baba yake Yakubu ni nabii na babu yake Ishaq ni nabii na babu wa baba yake Ibrahimu naye ni nabii. Wanne wote mfululizo wamekuwa manabii. Ala abawaika, juu ya baba zako wawili, Ishaqa, Ibrahimu wa Ishaqa, Ibrahim na Ishaqa. Katika mpangilio akamtaja Ibrahim kwanza, alafu akamtaja Ishaqa, ingawa katika utaratibu ilikuwa kutoka Yakubu anakuja Ishaq, alafu anakuja Ibrahim, lakini kwa heshima aliyeanza unabii ni Ibrahim. Kwa hivyo akamtaja Ibrahim kwa sababu ya heshima ya yeye ndio alioanza unabii, alafu akaja akapata mwana Ishaqa, alafu akapata Yakubu, alafu akapata Yusuf. Akamtaja Ibrahim kwa heshima ya kuwa yeye ndio wa mwanzo, lakini kimpangilio ni Ishaqa wa Ibrahim, kwa sababu Ishaqa ndio alomzaa Yakub na Yakub ndio alomzaa Yusuf. Tumefahamiana mpaka hapo? Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Na unaweza ukapata watu wanapata majina hayo raha kweli. Kama wewe jina lako sasa ni Ibrahim, ya jitahidi upate mtoto aitwe Ishaq, lima lima aje Ishaq, alafu na Ishaq naye alime aje nani, na Yakubu alime naye aje nani? Ipatikane Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Unatabaruku na majina ya watu wakubwa. Fanyeni kazi ya kilimo eh? Haya bwana, inna rabbaka alimun hakim, hakika Mola wako ni mjuzi mwenye hekima. Mambo haya anayapanga kwa ujuzi na kwa hekima. Ndio anamalizia aya kwa kusema, tutapika hapa leo. Inna rabbaka, hakika Mola wako, alimun hakimun, ni mjuzi mwenye hekima. Hatuongezi nafasi ya maswali wala tukazitafakari aya, tutazama kesho inshallah tutapikia wapi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.